Ukienda kwa shule vyoo hakuna. Ukiona hata recruitment ya serikali katika Navakholo constituency wanachukua watu watano, wavulana wanne, msichana mmoja. Sasa kama Budonga si watu wenye wameanguka mtihani wako over 20, hao watu tutapeleka wapi?
Matokeo ya shule imeporomoka zaidi ukilinganisha hapo awali. Sasa kitu yenye naomba watubadilishie walimu, principal na deputy. Hao wakitoa tu shule itakuwa vizuri. Unalipa school fees lakini balance inapakia tu pale pale, haisongi.
Matokeo nimetembea na Mundera, shule ya upili na Mundera, na Ng'ande nimeenda huko, Sisoko nimeenda huko, wote wameweka wameangika kwenye ukuta. Lakini Budonga yangu mahali penye nazaliwa na huzunika na hata nataka kulia, hakuna matokeo. Sasa tunatumia simu badala ya kutafutia watoto unga, tunatafuta kadiwia tuweke ndani ya rukono ili tutume huko tuteteni matokeo. Ni ili hali wazazi wetu hawajiwezi. So wangeweka haya matokeo katika ukuta ili tuone uwazi na uwajibikaji wa walimu wetu hasa hapa Budonga.
Shule yetu ni kama haina mwelekeo. So tunaomba kama Bwana Makokha anatusikia, hao walimu wakuu wawili angalau wapate transfer.
Hata ukiangalia upande wangu wa kushoto aliwapea maabara, yani lab ya kemia na fisikia. Lakini ukiangalia yale masomo watoto wamekwangura A, yani E. Sijui maabara inafanya kazi gani. Basi kama wataki maabara tulete hapo kampuni ya nguruwe. Watu wale nyama.